Dhidi ya waziri mteule Aisha Jumwa imeahirishwa na mahakama kuu mjini Mombasa hadi mwezi ujao. Hii ni baada ya kukosekana kwa taarifa kamili kuhusu kesi hiyo pale mahakama ilielezewa kwamba mmoja wa mawakili wa Jumwa amefiwa. Wakili Danstan Omari pia aliomba mahakama radhi akisema Jumwa angeweza kuhudhuria kikao hicho kwani huenda akaapishwa leo katika ikulu ya Nairobi baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha uteuzi wake. Jumwa ambaye anakabiliwa na shtaka la mauaji ya Gumbo Ojola mwaka 2020 huko Malindi alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uteuzi wa mawaziri na kujitetea kwamba kesi dhidi yake haijaamuliwa na mahakama. Mahakama pia imemtaka Jumwa kurudisha cheti chake cha kusafiri tarehe 30 mwezi Novemba kesi hiyo itakaposikilizwa.
There is a possibility that they might be sworn in after vetting immediately. So they have been instructed to be near State House, and that is the reason as to why she's not there. It is instruction that she received yesterday that all the prospective nominees must be near State House so that that function is conducted to avoid any court processes. That we apologize sincerely that that is the reason why our client is not in open.